Haya mambo ya kazi haya, unaweza ukasema we kazi yako ngumu, kumbe ya mwenzio ndio ngumu. Unaweza ukasema yako nyepesi, kumbe ya mwenzio ndio nyepesi, yako ngumu. Yani kila kazi ina changamoto zake. Sasa Mbosso, huyu ni star wa muziki Bongo Flava kutokea WCB pale, yeye amenusurika kifo baada ya kupata ajali huko Marekani. Na hii taarifa ameitoa kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameshare video inaonyesha gari ambayo alikuwa amepanda ikiwa limeharibika sana upande mmoja hivi, upande sijui niseme ubavuni hivi, hilo gari limeharibika sana. Lakini pia anasema kwamba ndio upande ambao alikuwa amekaa yeye na gari lilikuja kugonga upande huo huo. Jamani, jamani. Ukiona umeamka mzima, mshukuru Mungu, hata kwa kupiga ishara ya msalaba, mshukuru Mungu, hata kwa kusema kwa kile imani yako inakufunza, mshukuru Mungu ndugu yangu, kwa sababu sio kila mtu aliyelala jana ameweza kuamka leo. No, sio, kuna watu wengi sana wamepoteza wapendwa wao usiku tu wa kuamkia leo. So unatakiwa umshukuru Mungu kwa uhai ambao amekupatia. Mbali na hivyo, Mbosso anasema kwamba kwanza nisome alichokiandika hapa, huku akiwa ameshare ili gari kwa mbele hapa limepasuka, I say limeharibika vibaya sana. Na ameandika hivi: maumivu kwenye mbavu upande wa kulia, bega na uti wa mgongo, ila niko salama kabisa, alhamdulillah. Akaweka emoji za kushukuru. Ehe. Ndugu yangu, mimi naogopa, ujue Mungu ana mipango yake na wanadamu wake. Mungu ana mipango yake. Lakini mbali na hivyo, Mbosso amewahakikishia kwamba yuko salama kama nilivyokusomea hapa. Kwa hiyo kama kuna shabiki yake ambaye anasema, oh, Mungu wangu Mbosso, amesema yuko salama, lakini ndio hivyo, maumivu ya mbavu upande wa kulia, bega na uti wa mgongo. Ndugu yangu, kama nilivyosema, ukiona umelala umeamka salama, mshukuru sana Mungu, kwa sababu sio kila mtu ameweza kuiona siku ya leo, wala sio kila mtu ambaye anaweza kuambia kila alichokuambia jana. Kuna watu wengine wamekata kauli, hawawezi kusema tena. Ndugu yangu, ukiona wewe unaweza kuongea, ukiona wewe unaweza kusema hata unayoyasema leo, tumia hayo maneno ambayo uko abo kuyaongea kwa kumshukuru Mungu. Usitumie tena hiyo nafasi vibaya. Ndio hivyo, Mbosso amenusurika, na pengine ni maombi yako, pengine ni maombi ya wazazi wake, pengine ni maombi ya watoto wake au baby mamas wake. You never know. Keep on praying. AKA ana ngoma yake moja anasema, yuko na Anati kama sijakosea, anasema tell your people don't forget to pray. Yes. Do you know God is on his way? Tell your people don't forget to pray. Kwamba unajua Mungu yuko njiani. Waambie watu wako wasisahau kusali. Na mimi nakukumbusha bana, usisahau kusali. Yaani utakuwa umemkosea sana Mungu. Kuna watu wengi ambao walilala jana hawajaamka. Trust me, you deserve it. Ndio maana umepata hiyo chance. Sasa don't take advantage of it. Say thank you every morning you wake up. Sema asante Mungu, kwa sababu sitaki kukuambia mengi sana kwa sababu najua kila kitu unakijua, ila tuendelee kushukuru kwa kila tulichopatiwa, ikiwa ni pamoja na uhai, lakini pia tuendelee kuombeana kwenye hii dunia iliyojaa mambo mengi ya kibinafsi, mambo mengi ya ajabu. Basi tuendelee kuombeana ndugu zangu, kwa sababu aya, hiyo ilikuwa ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye.